Bwana asifiwe. Juma hili tumekuwa tukitafakari kwa habari au tumeendelea kutafakari kwa habari ya uwakili. Tukaona misingi ya uwakili, misingi minne ya uwakili ya kibibilia. Misingi hii minne tulisema kuna msingi wa umiliki, msingi wa uwajibikaji, msingi wa umiliki, the principle of ownership, msingi wa uwajibikaji au msingi wa kutoa hesabu, principle of accountability, principle of responsibility, lakini msingi wa kutoa hesabu, the principle of accountability, lakini tukaona pia msingi wa tunu au zawadi, kwamba kila afanyaye kazi ya Bwana au afanyaye kazi ya uwakili anayo malipo pia. Petro wakati fulani akamuuliza Bwana, tumekutumikia miaka yote hii, tutapata nini? Yesu akamwambia, utarudishiwa mara kadhaa, maradufu hapa duniani, lakini pia utarithi ufalme wa mbinguni. Hakuna kazi ya Mungu ambayo ina hasara. Na Daudi anakuja kusema kwamba amekuwa mtoto na hata akawa mtu mzima, hajawahi kumuona Mungu akimwacha, hajawahi kuona mwenye haki akiwaibika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila tunachokifanya kina malipo. Tunapoendelea kutafakari, jana tuliongelea watu ambao wamefanya kazi za Mungu kama mawakili, watu ambao wamefanya kazi za Mungu kama mawakili na kimsingi kama mawakili katika ujasiriamali, entrepreneurship na matumizi ya rasilimali. Tunaweza tusikione hiki sana, lakini kiko wazi tu mbele za Mungu kwamba Mungu anatutaka tuwe wajasiriamali. Mungu anatutaka tuwe wajasiriamali. Mithali sura ya 10 mstari wa 4 anasema, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Mithali 10:4. Lakini pia Mithali 23:4. Mithali 23:4 inasema hivi: usijitaabishe ili kupata utajiri, acha kuzitegemea akili zako mwenyewe. Usijitaabishe ili kupata utajiri, acha kuzitegemea akili zako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini maneno haya? Biblia inaonyesha wazi chanzo cha utajiri au misingi ya utajiri. Hii Mithali 23:4 inaendana sana na kile ambacho kimesemwa na Yesu pia kwenye Injili alipokuwa anaongelea habari za ndege wa angani na maua ya kondeni, na akasema, kwa nini mnasumbuka? Kwa nini mnasumbuka? Lakini nilisema siku ile kwamba katika vitu ambavyo dhana ngumu katika Biblia ni swala la kazi, jasho na mafanikio au utajiri. Ukivisoma haraka haraka kwenye Biblia ni kama vile vinagongana fulani hivi. Tumesoma Mithali 10:4, tumesoma Mithali 23:1 inasisitiza habari ya bidii. Nyingine ni kama vile nakwambia tulia wewe, usifanye kazi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Lakini hiyo sio maana ya Biblia kwamba tusifanye kazi. Biblia inaongelea dependency, kumtegemea Mungu katika shughuli tuzifanyazo na kufanya kwa kumuuliza Mungu au kulingana na shauri la Bwana. Kwa hiyo Biblia haisemi usitumie akili, inasema usitegemee akili zako. Sijui kama kuna tofauti hapa, si ndio? Kuna kutegemea akili yangu na kumtegemea Mungu kuniwezesha akili zangu. Yale moja ya mistari tuliyosoma kule nyuma anasema utakapokuwa umekwisha kuingia katika nchi ile akupayo Bwana, usiache kumwabudu, usisahau, kwa sababu Bwana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo kumbe si swala la akili zetu, na ndio maana sasa mithali inatuambia pale, sio swala la akili zetu, ni swala la kumheshimu Mungu, ni swala la kumtegemea Mungu, alafu yeye anaachilia nguvu za kupata utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni hivyo, Bwana asifiwe. Mbona hapa chuo wote tungekuwa matajiri? Si unajua ndio kisima cha vichwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukitaka GPA zilizopendeza njoo chuo kikuu. Kuna mpaka za 5, 4.9, si ndio? 4.8. Tena lichuo likubwa kama chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ile mamlaka inayosimamia vyuo vikuu, Tanzania Council of Universities TCU, yenyewe inasema mwanataaluma awe na GPA ya 3.5. Sisi tunasema hiyo ni ndogo sana, tunataka 3.8. Na bado hatuwachukui hawa 3.8. Yaani sana sana tukichukua 4 ndio tunaanzia pale 4, 4.2. Kwa hiyo watu wengi walimu huko wana first class. Kama akili ni utajiri, basi matajiri namba 1 wangekuwa chuo kikuu, lakini matajiri namba 1 ni Wakinga wako kule Kariakoo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini? Hakuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya akili na utajiri. Halo? Hakuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya akili na utajiri, kwa sababu utajiri hutokana na nguvu na sio akili. Bwana asifiwe. Na ndio maana matajiri wengi hutafuta nguvu za utajiri. Halo? Utasikia mtu kamtoa kafara mkewe. Tulisikia ushuhuda wa mchungaji, si ndio? Alihubiri Jumapili jinsi ambavyo kuna mtu alitakiwa apande cheo kanisani, ile tu kukubali kwamba sasa na safari imeshapangwa na kwenda Nigeria, mke hoi. Anamwambia sasa mke wangu amezidiwa, siwezi kwenda. Akamwambia chagua moja, huduma ni muhimu kuliko mke. Nasema hapana, kwa mke wangu siwezi. Alivyokataa akatolewa kwenye uongozi, akanyang'anywa gari, kila kitu kanyang'anywa, mkewe akapona. Akachukuliwa second wake, kabadilishwa haraka haraka passport, kaenda. Yuko kule anaambiwa mke amezidiwa huku. Sasa naomba kurudi, hakuna kurudi, huduma muhimu kuliko hilo jambo. Mke kafa. Tafsiri yake nini? Ilikuwa ili upande cheo, mke afe. Nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo utajiri unaendana na nguvu, sio akili. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Tofauti tu ni kwamba aidha ni nguvu ya Mungu au nguvu ya kuzimu. Hapo tu. Aidha ni nguvu ya Mungu au nguvu ya kuzimu. Maana Bwana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri. Sasa kama mtu ni tajiri na hakupata nguvu kutoka kwa Bwana, kapata wapi? Basi ni ule upande wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine atakuwa amepata by principle. Inaweza sio kila tajiri asiyemjua Yesu amepata kwa nguvu za giza, lakini amepata, wengine wanapata by principle, lakini zile principle ni principle za Mungu. Nilisema hapa juzi, wako watu Kila anapopata anafuata misingi ya kiungu, anatoa sadaka, anasaidia watu. Simply kwa sababu amefuata misingi ya mbingu, misingi ya Biblia, mambo yake yataonyoka. Shida tu hataiona mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna principles za kutajirika za kibiblia. Mtu akizifuata regardless ni Mkristo sio Mkristo atafanikiwa. Kuna principles za kiuchumi. Mtu akizifuata regardless ni Mkristo sio Mkristo, ameokoka hajaokoka, atafanikiwa. Moja ya msingi ni bidii. Bwana Yesu asifiwe. Msingi mwingine ni ufanisi. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinaweza vikamfanikisha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 20. Mithali 20 mstari wa 4. Mithali 20 mstari wa 4. Biblia inasema mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi, hivyo wakati wa mavuno ataomba hana kitu. Mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi, hivyo wakati wa mavuno ataomba hana kitu. Hii inaongelea mtazamo na tabia ya mtu. Mtazamo na tabia ya mtu. Mithali 20 mstari wa 4 inaongelea mtu ambaye hataki kujitaabisha, mtu ambaye anajihurumia. Unajua tena, uko Mufindi, uko Mafinga, uko Njombe, saa 11 uamke uende shamba. Sio na kwamba unapita barabarani, unatembea kwenye njia ambayo ni majani yamefunga. Kuna umande, upigwe na umande ambao umeganda barafu, uende shamba ukalime. Huku kuna baridi, katika hali tu ya kawaida kuna baridi. Bwana anasema mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi. Kwa nini? Anaangalia ile hali sio nzuri, sio conducive, mazingira sio mazuri kufanya kazi. Na kwa sababu ametazama mazingira akaacha kufanya kazi, yeye huwa hubaki katika hali ya uhitaji siku zote. Hivyo wakati wa mavuno ataomba hana kitu. Kimsingi mithali hizi zinaongelea tabia za kijasiriamali. Nitatafsiri ujasiriamali ni nini. Entrepreneurship is defined as the creative ability of individuals to seek profits by taking risk and combining resources to produce innovative products. Entrepreneurship is the creative ability of individuals to seek profit by taking risk and combining resources to produce innovative product. Ujasiriamali ni uwezo wa ubunifu wa mtu kutafuta faida. Sasa by taking risk hapa na kwama, lakini kwa kuchukua, kwa kuthubutu, tuseme kwa kuthubutu, kuchukua uthubutu, hatua za uthubutu na kuunganisha rasilimali kwa ajili ya kuzalisha bidhaa bunifu, innovative products. Bwana asifiwe. Sasa anasema ni uwezo wa mtu kutafuta faida kwa kufanya uthubutu, na ndio maana lile neno kwenye Kiswahili linaitwa ujasiriamali. Ni maneno mawili yale, ujasiri. Sawa, ujasiri. Kwa ni tabia ya mtu mwenye ujasiri kwenye kushughulika na mambo ya mali. Sasa hawa niliosema wa GPA za 4, 4.5 wagoga sisi kwenye biashara. Bwana Yesu asifiwe. Ukipiga hapa hii biashara hii hela iki nani nikibiwa akinidhulumu. Wale wajasiriamali huwa hawana hiyo. Zikienda Enda, acha ziende, nitatafuta nyingine, lakini wacha nithubutu. Unakwenda unakaa miezi 6, mwaka mzima porini, unachimba kwa sababu unaamini utapata dhahabu hapo chini. Wachimbaji wadogo wengi wala hawana hata vile vifaa vya maana, vipimo vya kwamba kumwambia hapa pana dhahabu au pana rubi au pana tanzanite kiasi hiki. They are just chancing. Mwaka mzima ana timu ameiweka pale ya mwaka ya watu 5 wanaochimba kwa mkono, sululu na majembe. Anawalisha, apeleke unga, apeleke maharage, apeleke dagaa, na hujui kama nitapata au sipati. Bwana asifiwe. Mimi siendi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akili kisha kwa kidogo unaanza so many risk. Yaani una calculate risk, vihatarishi ni vingi mno. Bwana asifiwe. Suleiman akasema katika wingi wa hekima kuna wingi wa huzuni, naye aongezaye maarifa huongeza masikitiko. Katika wingi wa hekima kuna wingi wa huzuni, naye aongezaye maarifa huongeza masikitiko. Wasomi wengi wako kwenye hizo hali kwa sababu wameongeza maarifa sana. Kwa hiyo wanaona vitu kwenye upana, wanaweza kuona hata riski. Wewe waambie watu Kariakoo tu pale, bwana, hapo Kibamba pana mgodi wa dhahabu. Kesho wamejaa pale watu, hawafikiri nini wala nini, anaacha mke mwaka mzima, miaka 3, maana kuna siku anaamini ataibuka na pande la dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile tabia ya uthubutu ya kuchukua hatua ndio inaitwa ujasiriamali. Na katika utajiri wowote ni lazima kuwe na rasilimali. Resources are the basic categories of inputs organized by an entrepreneurship to produce goods and services. Rasilimali ndivyo vitu muhimu ambavyo vinatakiwa vikusanywe, viratibiwe na huyu mjasiriamali au katika ujasiriamali ili kutengeneza au kuzalisha huduma au bidhaa. Kwa hiyo kama ni hivyo, turudi sasa kwenye Biblia. Tunaona tabia za kijasiriamali kwa watu kadhaa kwenye Biblia. Tunaona tabia za kijasiriamali kwa watu kadhaa za kwenye Biblia. Tukiendelea tumeona zile Mithali 10:4, Mithali 23:4, Mithali 20:4. Lakini Kolosai 3:23-24, Kolosai 3:23-24, Biblia inasema hivi. Kolosai 3:23-24, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Kristo. Tulilitazama kidogo kule nyuma kwamba mara nyingi Wakristo, yani tunadhani hii ni huduma, hili ni kwa Mungu, hili nafanya mwenyewe. Sioni kama mimi kuwa baba yani ni huduma. Sioni mimi kama mume ile ni huduma. Sioni kama mimi kuwa mhandisi au mwalimu au karani au mhasibu kwamba ni huduma. Lakini Kolosai anatuambia lolote mfanyalo. Na hapa anaposema lolote mfanyalo, actually haongelei mfanyalo kwa Bwana, anaongelea mfanyalo kwenye marketplace. Si tunakumbuka somo letu lile tunalolifanya kwenye marketplace. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, na ndio maana anaingiza neno kama kwa Bwana. Whenever you teach, teach as if you are doing it for Jesus. Whenever you do business, do it as if you are doing Jesus business. Kama vile hilo duka ni la Yesu. Lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu. Kwa mimi nikiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, nifanye kana kwamba hii ajira chuo kikuu ni cha Yesu, Na hii kazi nafanya kwa Yesu kwamba na iko na inahusianishwa, iko tied na hatima yangu kesho mbinguni. Yaani nitapata mbingu kwa kazi ninayofanya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nitapata mbingu kwa kazi ninayofanya, sijui shule ya msingi wapi, sijui shule ya sekondari wapi, sijui halmashauri wapi. Mstari wa 24 anasema mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi. Na ana conclude kwamba mnapoyafanya hayo mnamtumikia Bwana Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni ule ufahamu mpana mfinyu wa watu kudhani kwamba hiki ni cha kanisani, hiki ni cha dunia, hiki ni nini, hiki ni nini. Tunatofautisha majukumu. Lakini Zaburi ya 127 mstari wa pili. Zaburi ya 127 mstari wa pili. Kazi yenu si bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha tabu, yeye humpa mpenzi wake usingizi. The principle of reward. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya zawadi. Kazi yenu si bure. Unaamka mapema, unakwenda ofisini, uko bize, wakati mwingine kamshahara kadogo, wakati mwingine nafasi inakosekana. Nasema na kukawia, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha tabu, yeye humpa mpenzi wake usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila jambo nalolifanya Mungu analiona na analifuatilia na ataalipa. There is surely a reward kwenye kila jambo. Mathayo 7:12. Mathayo 7:12. Basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo torati na manabii. Basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo torati na manabii. Hii kanuni inaitwa kanuni ya kupanda na kuvuna. Whatever you sow is what you reap. Kila upandacho ndicho utakachovuna. Amekisema pia Paulo kwenye Wakorintho. Pandacho ndicho mtakachovuna. Unataka upendwe na watu? Penda watu. Unataka watu wakuchangie kwenye harusi? Changia kwenye harusi. Unataka kwenye misiba watu waje wakushike mkono? Nenda kwenye misiba yao. Si unajua mambo ya kawaida kabisa mitaani kwetu kule, ya kawaida kabisa. Unataka watu wakusemee vizuri? Wasemee vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana waambia vijana wangu ofisini, vijana siku hizi mna changamoto kidogo, sijui tumewalea vibaya. Responsibility ni ndogo sana, uwajibikaji mdogo sana. Jana hapa mwaka kabisa kamaliza kidato cha 6 na division 1 na 4 1, yuko mwaka wa pili wa tatu, lakini kama hajielewi hivi. Sasa mtu ameacha kufanya test na hajali kumtafuta mwalimu, hajali kuandika barua, hajali kuja kuomba, lakini unawaza, maana wakati mwingine tunayaona pia majumbani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa we kwetu hawa wako vizuri, wako serious na masomo, lakini unaona tabia nyingine kwamba ni wale wale. Zokaenda kule ukakuta taa zimewaka nyumba nzima, chooni, kwenye corridor, chumbani kwake, alafu mwenyewe yuko chini sitting room. Sasa hii taa inawakaje? Kwani kule chumbani yuko nani? Kule chooni sulingia ukatoka, mbona taa inawaka? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine mkijisahau mnaweza mkakuta mlango umelala wazi. Mtawaacha hapo chini sitting room, wakitoka hapo chui wameingia chumbani wamelala. Funguo huko pale. Basi tu huko tuko nusu mbinguni. Tungekuwa huko kwingine kila siku tungekuta vitu vimehamishwa.
Sasa unawaza vijana hawa, sababu wanasema ni kizazi, sawa, generation. Kwa hiyo unajaribu kuangalia changamoto za kizazi au changamoto za generation. Kuna mambo usipoyafanya, kila mtu utamwona ana shida. Huwa nawaambia tusipofanya haya, nusu ya watu tunaowafundisha au robo, kuanzia robo mpaka nusu, unaweza ukawa disqualify. Kwa sababu mtu mpaka umchochee afanye practical, mpaka umsukume sukume asubmit report. Sasa usipofanya hivyo, hajaleta, inaitwa abscondment, si ndio? Sijaingia bwana, si ndio kanuni zile, si ndio? Sasa tungekuwa tunaishia ku abscond nusu ya watu wanaoingia vyuoni. Kwa hiyo unawasukuma kidogo walimu. Hebu sukumaneni na nyinyi na vijana. Wanakuambia bwana, hawa watu wazima hawa. Naambia sikilizeni, watoto wenu nao wako hivyo hivyo. Kwa kama wewe huwezi ukasukuma watoto wa wenzako ili wafanye vizuri, na wakwako kule shule naye hivyo hivyo, kama hamna mwalimu atakayemfuata bwenini kalala wakati wa darasa akamchapa ili aende darasani, utakuja kuambulia zero. Sijui kama unanielewa? Si unasema basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni hivyo hivyo. Kama unamsukumana na mtoto wako aende shule, kama unasukumana na mtoto wako aende afanye assignment, hebu sukumana na watoto wa wenzako, kwa sababu utasukumana na mtoto wako afanye assignment, utasukumana na mtoto wako afanye aende shule. Kuna wakati uko naye, yuko chuoni, yuko boarding, nani anasukumana naye? Sasa hawa walioko kwako sukumana nao ili Mungu amshe watu wasukumane na wakwako. Mtakayo mtendewe, watendeni na wengine hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kanuni kawaida tu. Hii kanuni ya kupanda na kuvuna iko kwenye Mwanzo 8. Baada ya Mungu kuangamiza uumbaji wote kwa maji, kwa gharika. Mwanzo 6 pale tunaanza kusoma. Mungu amegairi uovu wa wanadamu. Na anamwambia Musa, anamwambia Nuhu, tengeneza safina. Sasa sura ya 8, sio kama tunaweza tukaona ule mstari, lakini sura ya 8 tunakuta sasa gharika imeisha. Gharika imeisha. Baada ya gharika kuisha, Nuhu akamtolea Mungu sadaka. Baada ya kutoa sadaka, Biblia inasema Mwanzo 8, ametoka kwenye safina kuanzia ile Mwanzo 8:18. Sasa Mwanzo 8:20 anasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Sasa matokeo ya ile sadaka, kumbuka mtu katoka kwenye janga, sawa? Si alibaki yeye peke yake na wanawe na wake watoto wake, sawa? Mjomba kafa, mama mdogo kafa, shangazi kafa, majirani wote wameteketea, umebaki wewe, yani familia yako tu. Pamoja na haya, Nuhu anatoka kwenye safina, kitu cha kwanza anachokumbuka ni kumfanyia Mungu ibada. Anamtolea sadaka ya kuteketeza. Mstari wa 21. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitaacha nchi, sitailani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Mstari wa 22 anaweka kanuni ya kupanda na kuvuna. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Muda nchi idumupo, as long as haya majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma, yani kila wakati. Kwa nini anakuja kuunganisha huu mstari wa 22 baada ya pale juu? Kumbuka alichosema, ametoka kuangamiza uzao wote wa mwanadamu, lakini Bwana akasema moyoni, sitailani nchi tena baada ya hayo. Na kama mnakumbuka, akaweka upinde wa mvua, kwamba akipata ghadhabu taka kuangamiza, akiona ule upande wa mvua atakumbuka ahadi yake, ata inusuru nchi. Kwa hiyo hapa ndipo Mungu tafsiri yake ni hii kwamba adhabu ya gharika ilikuwa ni kama adhabu moja kwa watu wote. Maana anasema ilikuwa ni ulimwengu wote. Sasa sina hakika kama ulikuwa ni ulimwengu wote waliokosa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anasema sasa kuanzia leo kila mtu ataadhibiwa yeye, sio tena adhabu ya jumla ya kiulimwengu. Na kutoka pale hakuna mahala ambapo Mungu amepiga tena dunia. Ataadhibu mtu mmoja mmoja, au ataadhibu maximum ni eneo au nchi. Tunakuta mahala ambapo anakuja kupiga tena ni Sodoma na Gomora. Lakini hata hivyo jitihada kubwa sana zimefanyika za Sodoma na Gomora. Kanuni ya judgment ya Mungu huwa anakuja na mkono wa kulia amenyosha, anakuambia rudi kwangu mwanangu. Mkono wa kushoto ameshika fimbo. Hii ndio siku zote Mungu anafanya hivyo. Mkono wa kulia, rudi kwangu, tubu, njoo. Mkono wa kushoto umeshika fimbo. Sasa usipokuja, mkono wa kulia unarudi nyuma, wa kushoto kiboko kinashuka. Hiyo ndio principle ya Mungu. Wakati wa Yona ndicho alichofanya. Anamwambia nenda Ninawi. Kwa nini? Nimepanga kuiangamiza. Lakini kabla sijaiangamiza, ndio ule sasa mkono wa kulia, kawahubirie kwanza. Wakikataa, fimbo inasubiri huko. Bwana asifiwe. Ukikataa mkono wa rehema, unashuka mkono wa ghadhabu. That's the principles of God judgment. Siku zote. Kwa kwenye hii kanuni tunakuta sasa mifano ya watu kadhaa ambao wamefanya kazi. Muda wetu umekwenda, lakini kwa kama na pointi nyingine nne hivi zinazoonyesha tabia ya kijasiriamali katika Biblia, tabia ya kijasiriamali katika Biblia, na kuna mifano ya watu kadhaa hapa. Yaani tunatafuta au tunatafakari sasa tabia za kijasiriamali ndani ya hawa watu. Bwana asifiwe. Ibrahim alikuwa mjasiriamali, Isaka alikuwa mjasiriamali, Yakobo alikuwa mjasiriamali, Yusufu alikuwa mjasiriamali, Daudi alikuwa mjasiriamali, Sulemani alikuwa mjasiriamali. Yule mwanamke wa Mithali 31 ni mjasiriamali. Yesu mwenyewe alikuwa mjasiriamali. Mtumishi ambaye Yesu alimtoa mfano kwenye ile moja ya mifano ya Biblia, Mathayo 25 na Luka 19 tulisoma juzi, ni ujasiriamali au ni tabia za kijasiriamali. Paulo alikuwa mjasiriamali. Kuna kitabu unaweza ukasoma, sio cha kibiblia, lakini kinaweza kikakusaidia. The Seven Habits of Highly Effective People. Ukikisearch kwenye Google utakipata. The Seven Habits. Alafu mwingine kaandika The Eight Habits of Highly Effective People. Tabia saba za watu wenye tija kubwa au wenye ufanisi mkubwa. Kwa hiyo kumbe ufanisi unaendana na tabia. Sasa tukitazama tabia za hawa watu Tunaona tabia za kijasiriamali. Sijawahi kukaa nikajaribu kufananisha kwamba hizo 7 habits of highly effective people Paulo anazo au Yesu alikuwa nazo, lakini na hakika walikuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana inabidi sasa utabuleti, si ndio? Tabia hii ya Yesu, hii ni tabia hii, ni tabia hii, ni tabia hii. Ukisoma lakini utaona tabia za ujasiriamali zikoje. Watu wasiokata tamaa, watu wenye bidii, watu wenye wa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona tabia ya Yesu, mchana huduma, saa ngapi maombi, yaani hivi. Bwana asifiwe. Angalia wale waliofaulu vizuri shuleni, tulikuwa tunawahitaji watu wa pembe tatu, si ndio? Bwenini, darasani. Wale ambao wakitoka hapo sijui anakwenda huko sijui kuangalia picha na nini, huwa hawafanyi vizuri sana. Lakini wale bwaloni, bwenini, darasani, tunawaita watu wa pembe tatu, si ndio? Serious na shule ndio wanaofanikiwa kwenye masomo. Lakini ukitoka hapo naanza kufukuzia madem, si ndio? Vijana mnasema? Angalia kama wanaofanya vizuri. Tumshukuru Mungu.